Kuweza kumaintain mchezaji ambaye umekuwa naye na akakupa mafanikio. Of course ukimzungumzia Mudathir Yahya na Yanga huwezi hata kumtaja katika mafanikio ambayo Yanga wameafikia kucheza fainali ile ya kombe la shirikisho, lakini vile vile hata hatua ya kuingia robo fainali ya klabu bingwa, mchango wa Mudathir ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama angeondoka Yanga, nadhani Balla Conte kaenda kwa wanasema si kuziba nafasi ambayo iliachwa na Khalid Aucho, lakini mimi pia wanapata mashaka na mchezaji mpya ambaye anaingia katika kikosi alafu akakuta squad kubwa ama eneo lile ambalo anacheza kama eneo ambalo anacheza yeye Balla Conte, unajua wale ni viungo eh.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa kuna namna ambavyo ukikutana na viungo ambao ni wazoefu, kuna namna ambavyo ile si unanielewa, sijui kwa mtu ambaye amecheza mpira atakuwa ananielewa.
Ndio.
Kuna mazungumzo ambayo mnaongea lugha moja, kuna namna ambavyo mnatumana, we nenda nishuke, baki na vitu kama hivyo, hata namna ambavyo mnaweza mkaswitch.
Moja.
Kwa hiyo kumwacha kwa kumbakisha kwa Mudathir, umefanya jambo zuri na ndio uungwana. Mtu ambaye amekupa mafanikio ama mtu ambaye amekupa furaha, ni vizuri kuongea naye mkafanya negotiation ili maisha yaweze kwenda, lakini sio ya kuchukulia poa tu bwana, potelea mbali, mwache aende. Akishaondoka huku nyuma ndo anasema majuto ni mjukuu. Lakini umefanya jambo zuri. Sidhani kama Mudathir alikuwa na demand mamilioni ya pesa kwa namna hiyo. Kuna vitu ambavyo vinaongezwa katika mikataba bwana, kama kulikuwa na 150,
Alikuwa anataka 150 miaka miwili.
yes, kama kuna 150, labda wenyewe walikuwa wamefika 100, walifika 100.
Walifika 100.
Kwa 50 hiyo kwa Yanga sio kitu kwao. Wana vitu vingi sana ambavyo wamevifanya.
Afu Azam alikuwa tayari kutoa 200.
Umeona, wana vitu vingi ambavyo Yanga wamevifanya, na Mudathir ameenda sehemu ambako ataipata furaha. Na tangu ameondoka Azam, kwa sababu ameondoka Azam hajawahi kunyanyua mikono juu kunyanyua ubingwa wote.
Wakati unachukua ubingwa wa ligi ya kuwepo kipindi kile.
Hakuwepo.
Na.
Azam Mudathir 2014.
Wakati Azam anachukua hakuwepo Mudathir. Mudathir alikuwepo kipindi kile 2014.
Bado ndo alikuwa alichukua FA tu.
Alichukua FA.
Alichukua FA. Sasa ngoja.
Unajua ile simu anawapigaga nani ile?
Najua Simba kuhusu nini?
Simba. Ile simu anawapigia Simba, Simba ndo walisababisha aondoke kijana kule, watamsajili afu wakaingia mitini. Ile simu wakamwambia tutakupigia simu.
Hivi nyinyi mnadhani ilikuwa ni rahisi sana Yanga kukubali kumpoteza huyu kijana?
Isingewezekana.
Unajua kwa nini? Hivi unakumbuka ile fainali ya shirikisho? Moyombo sana kwambia Wakongo hutaki kukaa nao sana. Yannick alijivunja. Fainali ya pili kule Stade 5 Julai.
Ndio.
Aljazi, Yannick alijivunja, mwalimu Nabi anakuna kichwa. Bwana wale watoto wa Mbagala wakamfuata akamwambia sasa sikiliza. Hii fainali inapigwa kama michenzani, yani napiga kiungo cha michenzani, niache mimi na kaba, shua achezeshe timu.
Mm.
Na yes, unaona na
Waulizwa.